Yetu ya pili tutakuwa na mgeni kutoka manispaa ya Ilala ambapo tutazungumzia kodi ya majengo. Na kuzungumza na hayo si mwingine bali ni afisa uhusiano Tabu Shaibu. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Habari za manispaa ya Ilala?
Manispaa Ilala tunaendelea vizuri kutekeleza majukumu yetu. Ndiyo.
Kazi tu inaendelea, maana tena nyie Ikulu ndio ipo katika wilaya yenu.
Ni kweli kabisa, unapozungumzia Dar es Salaam unazungumzia Ilala. Kwa hiyo kila jambo la Dar es Salaam 90% itakuwa inagusa eneo la Ilala. Kwa hiyo kweli ni kazi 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 kazi.
Kazi kazi. Haya, hii leo tunazungumzia kodi ya majengo. Ni nani kwanza ambaye anatakiwa atoe kodi ya majengo?
Kodi ya majengo ni kodi ambayo inatozwa kisheria na sheria yenyewe ni ya The Urban Authority Rating Act namba 2 ya mwaka 1983 na marekebisho yake ya mwaka 2002. Kwa ni kila mwenye jengo anapaswa kulipa kodi ya majengo kwa mujibu wa sheria, lakini si kila jengo. Sheria ile pia imeainisha majengo ambayo yamepata msamaha wa kodi. Kwa ni majengo ambayo yamepata msamaha wa kodi ni majengo ambayo yanaendesha shughuli za kiserikali, kwa mfano jengo ambalo anaishi rais wetu, majengo ya kuabudia.
Ambayo ni yapi hayo?
Lakini katika maeneo ya kuabudia kuna majengo kama ofisi, hiyo litalipiwa. Wengine wana kumbi, hiyo italipiwa. Lakini jengo kama makumbusho ya taifa, hilo halilipi kodi. Kuna serikali za mitaa kwa maana ya ofisi, hayo ni majengo ya kiserikali yanatoa huduma za kiserikali.
Serikali za mitaa.
Jengo kama shule nazo, hospitali, hapana.
Shule, hospitali.
Hayo ni majengo yanayotoa huduma. Na majengo kwa mfano yanayohifadhi vifaa vya kijeshi. Lakini pia sasa hivi kwa mujibu wa sera ya serikali, majengo au nyumba zinazomilikiwa na wazee ambao hawana kipato, kwa maana kama wewe unavyofanya kazi hapo utakwenda kustaafu, basi ikifika muda huo huna tena chanzo cha mapato, basi unapata msamaha wa kodi kulingana na sera ya serikali.
Vizuri. Ehe, na sasa hii kodi ya majengo ikoje? Imegawanyika mara ngapi? Ni kuna maanake kuna majengo ambayo naishi mimi, kuna jengo jingine nafanya biashara. Hiyo nayo imegawanyikaje?
Ndiyo, ndiyo. Kodi hiyo inalipwa kwa mujibu wa sheria, ina utaratibu wake wa utozaji. Kwa nyumba ya makazi, kodi inayolipwa nyumba yako ikishathaminiwa ile thamani yake, kodi unayostahili kulipa inatafutwa kwa kutumia utaratibu wa 0.15%, yani ile thamani ya jengo lako lile la makazi.
0.15.
Kwa jengo la makazi kodi inayotozwa ni 0.15%. Na kwa majengo ambayo yanatumika kwa biashara, kwa ajili ya biashara au viwanda na shughuli nyinginezo, yenyewe thamani ya jengo kodi yake ambayo inapaswa kutozwa ni 0.2%.
0.2 kwa ajili ya biashara.
Hiyo ni biashara na shughuli nyinginezo.
Ehe, sasa hii 0.15 na 0.2 mnaitoa kwenye nini?
Ndiyo.
Kwenye gharama halisi ya jengo lako?
Ni gharama halisi, yani ile nyumba yako tunavyoitizama hivi kwa mujibu wa taratibu za uthamini, labda thamani yake ni milioni 45 kwa uthamini ambao umefanyika kwa kulingana na utaalamu wa taratibu na sheria za uthamini. Kwani kama ni milioni 45 utatafuta 0.15% kwa nyumba ya makazi, kwa hiyo utapata kiasi cha kodi ambacho unapaswa kulipia kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni ya biashara kwa ina thamani ya belo jengo lina thamani ya milioni 45 tena pale tutatoza 0.2% thamani ya lile jengo lako. Na kwa manispaa ya Ilala uthamini ambao unatumika ni ule ambao ulifanywa chini ya mradi wa Benki ya Dunia na kuanza kutumika tangu mwaka 2011 12. Kwa hiyo ni uthamini ambao ulifanyika chini ya mradi wa Benki ya Dunia. Ndiyo jedwali ambalo tunalitumia sasa hivi.
Lakini kuna kuwaga na utata kwamba mtu manispaa mnasema labda thamani ya nyumba yako ni milioni 20, lakini mimi nasema hapana, thamani ya jengo langu ni milioni 40.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo inakuwaje? Manake nafahamu kuna nyumba ambazo bado hazijafanyiwa tathmini.
Kama ninavyosema, Huo ubishani unapotokea ni kwamba kazi zote zinafanywa kulingana na taaluma, na nimesema kwamba tulifanya mradi huo, kwa hiyo vipo vigezo vya uthamini. Wataalamu wa uthamini wao ongeza kulisaidia hilo kwamba wanaangalia imejengwa kwa tofali la aina gani, je, umeweka tiles, umeweka gypsum nani. Kwa kweli kinachofanyika ni kulingana na vigezo vya kuthamini ile jengo au nyumba yako unayo imiliki, kama ni ya makazi au ni ya biashara. Kwa hiyo ni kulingana na vigezo vile. Kwa hiyo unapobisha labda mwingine hajaelewa, ni vizuri akapata ufafanuzi. Kwa hiyo hakuna mtu kukisia tu, hapana, huwa kuna maelekezo yanao waelekeza kwamba uthamini ufanyikaje, material sijui imejengwa vipi, ni taaluma hii ambayo inakwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo uthamini unaofanyika ni kulingana na taratibu na kanuni za kufanya uthamini, na ndio maana wapo wataalamu ambao wamesomea taaluma hiyo ya mambo ya uthamini, wapo manispaa.
Nani anafanya uthamini? Wako manispaa?
Kwa hiyo ni vyema kama mtu anakuwa na wasiwasi akafika, lakini mara nyingi huwa wanashirikishwa kwenye huo uthamini. Nyumba yako vigezo vilivyotumika ni hivi na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo tunapata gharama halisi. Ametumia vifaa gani vya ujenzi? Kwa uelewa wangu wa haraka haraka kwamba ametumia nini, ile nyumba yake inaonekanaje, kwa sababu uwezo ukaona ukasema tu nyumba ya udongo inafanana na nyumba ambayo imetumia matofali ya kuchoma au matofali haya ya simenti. Kwa hiyo wana vigezo vyao wanavyovitumia, umetumia mali gani katika ujenzi wako.
Unavyokuja kufanya uthamini, labda mimi sijafanya uthamini na manispaa sasa nataka kunitoza kodi, mnakuja mnavyonifanyia uthamini nyumba yangu, mnanichaji gharama zozote au ni bure?
Ndio. Hapana, ile ni jukumu la halmashauri, ni kazi, ni mojawapo. Ndio maana kwenye halmashauri kuna wathamini. Kwa hiyo unapokuwa na mthamini, kazi yake ni nini, wajibu wake.